Bwana, mara baada ya breki kidogo ya ligi kuu ya Tanzania bara, wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya kutokea pale Sudani. Niko na Mwamba GB 64, tuzungumze matatu. GB, kwema?
Kwema kabisa.
Umejiandaa kwa mechi ya kirafiki?
Tumejiandaa malizia mechi ya kirafiki ya kimataifa.
Sio ya kawaida hii.
So naita mechi ya kawaida. Sio mechi ya kawaida hii. Wewe unacheza na Al Hilal Omdurman unafikiri mchezo. Kocha nani wa Al Hilal Omdurman?
Ibenge.
Sasa Ibenge unacheza na kocha kwa sasa hivi anashika nafasi ya 3 Afrika. Kwa ubora. Sasa wewe unafikiri na kocha anashika nafasi ya pili kwa kulipwa pesa nyingi. Kwa hiyo lazima uwe na heshima, na kikosi chao kinashika nafasi ya 7. Sawa, kwa gharama kubwa barani Afrika. Kwa hiyo lazima uipe heshima yake kidogo hii mechi.
Bwana, mnakaa muda mrefu kidogo kabla ya kwenda kwenye CAF Confederation Cup. Lakini unadhani Al Hilal ya Sudani ni kipimo sahihi kwa klabu ya Simba kama shabiki wa Simba unavyoona?
Ni kipimo sahihi kwa sababu Al Hilal Omdurman ni timu ambayo ina misimu 7 ina mfululizo. Inacheza, inaingia makundi kwenye klabu bingwa, club champion. Umeelewa? Na ni timu ambayo ina uwezo wa kutoa competition, ina uwezo wa kushindana na hivi vilabu vitano vya juu. Umeelewa? Kwa mfano ilikaa makundi misimu miwili nyuma, ilikaa makundi na nani? Ilikuwa kundi moja na Mamelodi Sundowns, ikawa na National Ahly na Coton Sport. Umeelewa? Lakini Mamelodi Sundowns alimaliza na nani? Al Hilal Omdurman alimaliza na point 10. Tofauti ya pointi tofauti ya magoli. Sawa? Kwamba yeye alimfunga National Ahly goli moja, yeye akaenda kule akapigwa chuma 3. Ndio kilichomsababisha National aende, lakini msimu ule National asingeenda, angeenda yeye na Mamelodi. Kwa hiyo ni timu ambayo inatoa ushindani wa hali ya juu. Hata msimu wa mwaka jana ni kidogo tu aende tena robo finali. Kwa hiyo ni timu ambayo ina ushindani mkubwa, inajua kutoa ushindani kwa vilabu. Mimi naona Simba wamepata ushindani sahihi katika kujipima kwenda kucheza na Al Hilal Tripoli. Na wale jamani Waarabu na hawa nao ni Waarabu. Kwa hiyo tumechukua radha ile ile, tuangalie radha hii itafanana na ile. Kwa hiyo ni kipimo sahihi na Simba.
Mchezo wa kirafiki, lakini baadhi ya wachezaji wapo kwenye timu zao za taifa. Huoni pia kama kocha anaweza akamisi kitu fulani kutokuwepo kwa baadhi ya wachezaji?
Wachezaji watatu wa timu wa ndani ambao ni Ali Salim, yeye mara nyingi anakuwa hatumiki. Umeelewa? Ali Kamara amechaguliwa aende timu ya taifa lakini bado hajafanya nini? Hajaondoka. Lakini bado tuna Aishi Manula pale. Golikipa ambaye ana robo finali takriban 5 za klabu bingwa moja ya shirikisho. Si umeelewa? Ameshacheza mechi kubwa nyingi na ndo Tanzania wani alikuwa. Sasa ingawa sasa hivi Ali Salim ndo amempokea kwa sababu yeye alikuwa kwenye majeruhi, lakini natumaini akirudi akianza kucheza anaweza kurudi kwenye nafasi yake. Kwa magolikipa bora tunao wengi. Kuna Abeli ana uwezo wa kudaka hiyo mechi. Kwa Simba sio timu ya mchezo mchezo.
Bwana, nilimshuhudia Ahmed Ally anasema kwamba mechi ya kirafiki Simba Sports Club hamwezi mkafanya bure kama wenzenu wanavyofanya, kwamba wana Simba mkiweka bure basi huwa yani kwanza hamridhiki. Nataka kufahamu kutoka kwako wewe GB 64.
Kwanza tusingeenda. Mimi ukiniambia mechi bure siendi. Muulize siku ukikutana na Ahmed Ally muulize bwana GB ulivyompigia simu kuhusu swala la kwenda Mikumi alikwambiaje? Nilimwambia kwa sababu mmeshaweka bure tiketi bure kwenda Mikumi, mimi siwezi nikafanya nini? Nikaenda. Mimi nipo kwa ajili ya kuitumikia Simba. Yaani Simba inufaike kupitia mimi. Simba inufaike kupitia mwanachama na mashabiki wake. Lakini sio sisi mashabiki tunufaike kwa kupitia nini? Simba. Hatuko tayari wana Simba. Na ndio maana umeona kiingilio ni 10,000 kwa 20,000. Na tayari tiketi zimeshafanya sold out, zimeshafanya nini? Zimeshakwisha.
Kwani GB 64 wanachokifanya Young Africans kwenye mechi kubwa, kwa mfano mechi ya Mamelodi Sundowns kwa hapa bure, huoni kwamba ni kuwathamini mashabiki wao na kuwaingiza uwanjani waweze kushuhudia mechi kubwa kama hizi?
Lengo la hizi mpira ni biashara. Mpaka tunawekeza maana yake ni biashara. Timu inatakiwa iingize kitu. Na unapozungumzia mapato makuu ya timu, umeelewa bwana? Kwanza ni jezi, pili gate collection. Umeelewa? Ulaya leo timu kama Sevilla, unakuta au Arsenal, Manchester, timu kubwa zote tiketi zake zinauzwa za msimu mzima. Yaani shabiki au mwanachama ananunua tiketi za msimu mzima kwa ajili ya kuingizia kipato timu yake. Tena sio kwa hizi hela zetu za madafu, wanatumia dola. Tiketi kule mpaka dola 50 kwa mechi. Sasa wewe kwa nini uweke bure na wakati timu inatakiwa ingize kipato, na mpira sasa hivi ni biashara, na hizi timu tumezipeleka kwenye uwekezaji ili ingize vipato kuweza ku. Leo nazungumzia bajeti ya Simba ni bilioni 25. Unapozungumzia bajeti ya Yanga ni bilioni 25 hiyo hiyo. Sasa hizi hela zinatoka wapi kama haya vyanzo vya mapato mnavifanya viwe bure? Umeelewa? Alafu pili unaleta kuwazoesha.
Hii ni custom. Wamewatengenezea custom, matokeo yake Yanga ishakuwa tradition. Sasa hivi mashabiki wa Yanga wakati tiketi mpaka wasubirie kauli ya bosi. Lakini Simba sold out 3 days before.
Kwa maana kwamba mna amani na kinachoendelea.
Tuna amani vikubwa. Tena kwa mechi ya leo mimi nimekasirika sana kuweka kiingilio ni shilingi 10,000 na 20,000.
Wewe unataka shilingi ngapi?
Ilitakiwa iwe 20 kwa 40. Kwa sababu hii ni sasa kwenye ligi.
GB 64 mngeenda uwanjani?
Kwa nini mechi ya kimataifa ifanane na ligi? Umeelewa?
20 kubwa GB 64.
Hapana, watu wa Simba hela tunazo. Kwani kwenda kuisupport timu yako mpaka wewe tajiri? Hivi mimi wiki nzima imetangazwa mechi, nishindwe kuweka 2000 2000 pembeni mpaka itimia hiyo 20,000? Kwani itakuwa iwe 20 kwa ngapi? Kwa 40 au 20 kwa 30? Kwa sababu kwenye ligi ni 20 kwa ngapi? Kwa 10. Kwa nini mechi ya kimataifa iwe 20 kwa 10 hiyo hiyo? Hii mechi kubwa. Umeelewa? Mechi ni ilitakiwa iwe at least 15 kwa 25 au nani 20 kwa ngapi? Kwa 30.
Uwanja utajaa GB 64 kwa kiingilio.
Uwanja utajaa, nakwambia mpaka sasa hivi tiketi zimeisha.
Sold out.
Sold out.
Bwana Mwamba Ateba leo tunakwenda kumuona kwa mara ya kwanza kabisa mara baada ya kusajiliwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna chochote kipya tunategemea kutoka kwake?
Ndio tunachokifuata. Yaani wewe unaendaje kumuona Ateba kwa 10,000? Alafu ukae nyumbani tumsubirie kwenye TV. Ateba atakuwa ingiliwe aangaliwe kwa 20 kwa 40. Leo kuna mtu anaitwa Ateba. Kuna Joshua Mutale kazaliwa upya akatoka kwa majeruhi yupo. Kuna Chasambi naye amekuja yupo. Umeelewa? Njoo uone vyuma. Yaani leo njoo uone burudani. Njoo umuone Christian Leonel Ateba, mchezaji ambaye alobeba majina matatu ya watu wakubwa waliofanya makubwa kwenye mpira wa Afrika na kwenye mabara la Amerika. Christian nani? Lionel Messi bara la Amerika, Cristiano Ronaldo bara la Ulaya, alafu Ateba bara la Afrika. Sababu Ateba amelisi jina la babake Christian Ateba, Leonel Christian Ateba. Huyu anaitwa Christian Leonel Ateba, yule anaitwa Leonel Christian Ateba. Yaani jina moja limeingia kati. Maana yake jina la babu yake ambaye alitumikia klabu ya Cameroon, timu ya taifa ya Cameroon miaka 60 huko na Union Douala. Kwa hiyo sio vitu vya mchezo mchezo. Umeelewa? Sasa unakujaje kumuona Ateba kwa 10,000 umewekewa hela ndogo? Ina maana viongozi wa Simba ndio wanawapenda wanachama wao na pamoja na mashabiki wao. Wamwekee 10,000 mechi kubwa kama hii. Lakini upande wa pili huku ile sio kuwapenda, ile ni kuwakandamiza na kuwadidimiza.
Hivi ingekuwa bure uwanja ungejaa GB 64? Kwa mfano hii mechi ya leo mngeambiwa bure, mngejaza uwanja?
Watu wa Simba tusingeenda uwanjani, hatupendi sisi masuala ya bure. Tungeiona mechi ya kawaida, tungekaa kwenye ma TV. Kwa nini uweke bure? Yaani timu yetu, yaani Augustine Okejepha nikamwone bure. Jincha Zawa nikamwone bure. Mukwala nikamwone bure. Joshua Mutale nikamwone bure. Mzamiru Yassin nikamwone bure. Shomari Kapombe nikamwone bure. Valentino Nouma leo nikamwone bure. Augustine nani Valentino Mashaka nikamwone bure. Wewe bwana acha masiala wewe. Ateba nikamwone bure. Hamna hivyo vitu babu. Musa Kamara nikamwone bure kweli? Aishi Manula nikamwone bure. Kipa ambaye tunamnaye hajacheza sasa hivi ana muda mrefu. Umeelewa? Hapo nikamwone bure. Hicho kitu hakipo.
Maana kuna kitu kinatafutwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu David. Simba mpya inazaliwa hapa kwa chini ya kocha huyu.
Imeshazaliwa, sio itazaliwa, imeshazaliwa. Simba mpya imezaliwa. Yaani unaona ule mpira unaopigwa na wale Raja Casablanca ndio mpira wanaopiga Simba. Wachezaji wadogo, spidi kubwa, pasi nyingi, ukichukua mpira wetu, ukitunyang'anya mpira, ukipoteza mpira ndani ya sekunde 5 mpira ushapatikana. Alafu golikipa huku ni sweepers, muda wote aliko nje ya 18. Sasa wewe unaachaje kwenda kuiangalia Simba? Hiyo ndio Simba mpya. Pointi 6 goli 7. Yaani atakayefungwa goli moja, goli mbili, ujue leo tuna, yani huyo tunampa pointi 3.
Na wapinzani wenu wameanza GB 64 Kagera ile.
Kagera.
Wameanza
Sasa ngoja, walisema wale Tabora wachezaji wao wa kigeni walikuwa hawana vibali. Ingawa kuna wachezaji wengine wa kigeni walicheza mle. Kina Chuku wale nani. Sasa twende Kagera walikuwa na mchezaji gani wa kigeni? Chilwa hajacheza.
wote wasawa.
Wote wazawa hapo under 20. Wachezaji wametolewa wale under 20 wamepandishwa wale.
Lakini wameshinda.
Walikuwa Kagera ndogo, lakini angalia wameshinda goli ngapi? Alafu kwa nini? Kwa tabu. Yaani jini ametoka alafu kiti kazimia, mganga naye chali. Ndio kilichotokea juzi.
Rudia hapo sijakuelewa.
Jini ameshatoka kwa kiti. Alafu kiti kazimika. Na mganga aliyemtoa yule jini naye chali kapoteza maisha. Ndio ile mechi.
Sijakuelewa bado kabisa.
Hujanielewa? Yaani maana yake Yanga wamepata matokeo kwa ugumu. Wameshinda lakini wao wenyewe wako hoi. Na nini shawaambia timu yenu, wachezaji wenu ni wazee. Wameshazeeka, akili inataka mwili unakataa. Chama kupoa kadi ya njano. Wewe unajua kapoa kadi ya njano kwa sababu gani? Alimvuta yule mtoto midfield wa nani?
Alikuwa anachomoka dogo.
Dogo alikuwa anachomoka, Chama akavuta jezi. Sasa ukiona mtu mzima kaule mpaka anashika jezi, wewe unafikiri ni mchezo? Maana yake jini ametoka, kiti amefanya nini? Amezimika. Mganga hoi bin Taabani. Wako hoi. Alidi Aucho anaanguka mpaka anatambaa.
Wanasema wanakuja kwenye nafasi yao.
Aziz Ki hoi. Yaani wamechoka. Wale wape mechi 5 6 mpaka 7. Maana sisi walisema mechi 5 tunatafuta muunganiko. Wao mechi 5 mimi ninawapa. Timu yao itakuwa imechoka. Sababu timu yao siko pamoja, si wanasema haina muunganiko, timu yao ni ile ile. Hawatafuti muunganiko, maana yake walitakuwa wawe na muendelezo. Kagera walitakuwa waanze na goli 3, 4, 5 kama Simba alivyoanza. Na hizo timu wanazosema zinazokutana na Simba mbovu, APR ilikutana na Simba. Tukawafunga 2, wakasema Simba hii mbovu haina muunganiko, wanafunga APR. APR wabovu. Azam hakukutana na APR. Imekuwaje?
Wameondoshwa kwenye Champions League.
Na Azam ndio wachambuzi wote wanadai timu bora ya kwanza wanazipa ubingwa si ya Yanga na nani? Nafasi ya pili Azam. Azam alikutana na nani APR ambayo ilikutana na Simba, wakaita APR mbovu kwa sababu Simba wanadai haina muunganiko. Mwisho wa siku ilikuwaje? Azam kashinda kigoli kimoja hapa cha refari. Alafu kenda kule kapigwa 2-0. Hawakutosheka na hapo, tumeenda kucheza na Tabora. Wakasema Tabora mbovu. Umeelewa? Na Mungu akakutana na Tabora. Na Mungu akafanywaje? Timu zote zilizokutana na Simba zote zimepata matokeo mechi za pili. Tunakuja Fountain Gate kapigwa chuma 4 wakadai mbovu. Na Mungu akakutana tena na Fountain Gate kapigwa chuma ngapi? Chuma 4. Tuambiane ukweli tu, Simba ni bora.
Watake wasitake Simba bora.
Simba ni bora kwa sababu hizo timu wanazosema zilizokutana na Simba zote wanazoziita mbovu, Azam katolewa na Mungu kafungwa. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja mimi naiona Simba ni bora. Naona Simba wanywe mtoli, nyama watazikuta chini. Simba yetu ni bora. Twende leo tukaisupport timu yetu, twende ukaangalie Ateba anafanya kazi gani.
Mbona hii ya leo?
Ndio nawaambia waondokane na hizi kauli zao za mashabiki wao wa upande wa pili wa vyula vyulani wazee wa visamvu. Umeelewa eh? Kwamba Simba eti bado inahitaji muunganiko. Sasa kama timu haina muunganiko ina pointi 6 goli 7. Ikiunganika tutakuwa na nini? Sitakuwa na balaa. Alafu wao Tabora tunaambia wachezaji wake wa nje hawajacheza, si Ateba amecheza. Balaa zito. Balaa zito.
Nikushukuru sana.
Asante sana.